Kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma. Ndio maana hata barabarani kamata na trafiki mwanaume, mtaongea yataisha. Kamata na mwanamke, samahani kama wako hapa. Wamama ni hatari, na ndio maana wakati mwingine baba askofu, sijui kwa nini unasoma Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Why? Ina maana wanaume wameruhusiwa kuishi wachawi. Kwa nini mwanamke? Wanasema hawana huruma, ni watu hatari. Sasa ukikutana na kamama kana kiburi mwanaume, na bahati mbaya huna kwa kwenda, utaenda polisi kushitaki kwamba jamani, nimekuja kwenye dawati lile mnasema sijui la nini, mimi nanyanyaswa na nani? Na mke wangu. Polisi hawana mbavu. Wanasema unasema mke wangu amefanyaje? Mwezi wa 6 nini? Simkumbuki kifo cha Yesu, hakuna meza ya Bwana wala nini. Yaani askari watacheka, hawana mbavu. Yaani kwa sababu wanawake wamepewa heshima kwamba sio wakorofi, lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Wewe mwangalie mama uliye karibu naye, unamuonaje? Unamuonaje mume wake anavyoisoma namba? Wamama ni hatari, na usiombe mwanamke akashika hera kumzidi mumewe. Wana manyanyaso hawa. Na leo tunaendelea na ule ujumbe ambao tuliusoma. Haiko hewani, lakini tukinunua kakabando ka kujiunga kwa kuunganisha na sellotape, ndio mwisho unaona inakatakata. Kwa hiyo ili sikate kate, mtuunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wa mataifa mbalimbali, maana wananisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Wainjilisti, mmenielewa? Mna pasipoti au ndio mnaenda kuzitafuta? Katafute. Niko hapa nasema, niko kwenye madhabahu. Mtapanda ndege mpaka mchague. Haleluya. Na Mungu hawa aliowainua, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ukufahamu. Hawa ambao Mungu amewainua, endelea kuwaombea wainuke zaidi, ili mahali walipokuwa ubadili wewe. Ndio, kwa sababu akina Kiomo walipoinuka viwango vya juu, kuna mahali walikuwa hawawezi kwenda, tukaenda sisi. Na sisi tulipoinuka viwango vya juu, kuna mahali hatuwezi kwenda, wanaenda wengine. Sasa ukiwa na wivu na vipawa, maana yake hutaki wale waende mbele na wewe ubadili nafasi. Aliye kwenye ngazi muombe apande ngazi ya 4 ili na wewe upande na wewe upate nafasi. Huwezi kukanyaga kwenye miguu ya mwenzako. Kwa hiyo ukiona mtu anahubiri vizuri, muombe aende ngazi ya juu ili na wewe ubadili nafasi zake. Ile mikutano waliokuwa wanamuita wakimkosa, watakuita wewe. Amen. Haleluya. Unafikiri hizo convention zinazokuja, yawezekana sisi tusipate nafasi, lakini kuna watu watapata nafasi. Basi ukiwa na wivu unajimaliza. Ukiwa na wivu maana yake hutaki kusogea. Muombee Kiomo aende viwango vya kimataifa ili wewe ubadili nafasi za Mbeya, ubadili nafasi za Dar es Salaam, ubadili nafasi za Mwanza. Wakati Mwanza wanamtaka, wanasema yuko Tokyo, wanasema yuko Japani. Ndio.
Anasema sasa tunafanyaje Kyomo? Anasema kuna mdogo wangu mmoja, kuna mpendwa wangu mmoja, na yeye ni mashine, huyo aje. Ombea walio mbele yako waendelee. Haleluya, amen. Sisi sijisifu, lakini sasa hivi ukimtafuta Mgogo lazima utafute miaka miwili mbele. Sasa hivi tumejaza nafasi mpaka mwezi wa 7 mwaka kesho zimejaa. Sasa wale ambao wanamtaka Mgogo sasa wakimkosa wataenda wapi?
Sema kweli baba.
Mwangalie jirani yako, mwambie watakuja kwako. Mwambie basi muombee Mgogo aendelee kufanikiwa, aendelee kwenda juu. Ukinionea wivu unadumaza hatua zako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leteni mahubiri tuyalete duniani. Watu wana njaa, wamechoka na mazingaombwe, wamechoka na injili za hovyo hovyo, injili za kitapeli.
Amen. Wahudumu na watu wa Mungu kule, naomba tuinue mikono tuombe nguvu za Mungu kwa ajili yao. Tuombe nguvu za Mungu kwa ajili yao. Tuombe nguvu za Mungu kwa ajili yao. Watumishi tuliopo, wainjilisti, naomba tusogee watu wa Mungu, tunaweza kubandika mikono mara moja kwa haraka sana. Kama mpo wainjilisti, naomba tuende kwa spidi, wengine huku, wengine huku, tumalize kwa dakika hii ambayo Mungu ametupa kuomba kwa ajili yao. Kanisa, naomba inua mkono wako kule nyuma, inua mkono wako, watumishi wa Mungu, inua mkono wako. Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu na moto, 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 damu ya Yesu na moto. Nguvu zote za mateso, nguvu zote za mateso, toka, achia miili yao, toka, achia miili yao, toka, achia miili yao, toka, achia miili yao, toka. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kwa jina la Yesu Nazareti, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Tuliotesha gari letu likawa na mbawa kwa jina la Yesu, alafu tukafika salama. Lakini bila vyombo vya ulinzi na usalama kutushika mkono tusingeweza. Kwa hiyo tuwe na amani. Mungu yupo na serikali yetu ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuahirisha mkutano huu, maana hatuwezi kufunga kwa sababu Roho Mtakatifu amesha mimina nguvu zake na uweza wake katika mkutano huu. Kwa hiyo ni vigumu sana kufunga mkutano huu. Tutakachofanya hapa ni kuahirisha tu, lakini hatuwezi kabisa kufunga mkutano huu. Na mkutano huu umekuwa baraka kubwa sana kwetu sote. Nimshukuru sana katibu wa mkoa, amekuwa akiturushia picha hata sisi ambao hatukuwepo hapa. Mimi sikuwepo hapa, nilikuwa Iringa, lakini mkutano huu nilikuwa nauangalia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo nilikuwa pamoja na ninyi kabisa kabisa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno kutoka Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 46 kwa ajili ya kuahirisha mkutano huu. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Filipo anapeleka ushuhuda, anamwambia Nathanieli, tumemwona aliyeandikwa katika vitabu vyote vya manabii na Torati ya Musa, aliyetabiriwa, tumemwona. Ndugu zangu, katika mkutano huu tumemwona Yesu akitenda kazi kwa upya kabisa. Yesu huyu tuliyemuona hapa, hebu tukamtangaze huko. Usione aibu kusema Yesu Kristo ni Mwokozi. Kwani kuokoka ni kipindupindu eti ndugu yangu? Zungumza na Roho Mtakatifu akujalie kunena kwa ujasiri. Kizazi chetu sasa kinamhitaji Yesu. Kizazi chetu sasa kinahitaji kumjua Mungu sawa sawa. Sisi ni taa na chumvi ya ulimwengu, basi twende tukatangaze ya kwamba Yesu ni Mwokozi kweli. Basi nauahirisha mkutano huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu na vigelegele. Sasa mtuie radhi watu wa Mungu, siku ya mwisho na mambo yake na ina changamoto zake. Baba mchungaji mwenyeji wetu aliyetupokea kanisa la Moravian hapo mjini, kwa kuwa yuko saa mkubwa wake tumeona baba, wala waseme tu kuaga makutano. Mwenyekiti wa jimbo hili, karibu baba.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika protokali zetu akishasema baba askofu hakuna mwingine anayeweza kusema. Lakini kwa ajili ya neno la kuaga niseme tu watumishi wa Mungu, kwa kuwa mkoa huu sasa rasmi umezinduliwa katika neema ya Mungu wetu, naomba tutoe nafasi kwenu katika makanisa yote, hususan kanisa la Moravian. Karibuni sana katika kila ushirika na katika kila kona, muifanye kazi ya Mungu. Mimi bado najisikia deni sana, 4,000 bado ni idadi ndogo sana. Sisi wa Moravian tuko 89,000. Kwa hiyo bado tuna jitihada ya kuongeza kusonga mbele. Tuseme karibuni tena, lakini kote mnakokwenda amani ya Kristo iambatane na ninyi. Bwana Yesu awabariki sana.